Chama cha Wazalishaji wa Kahawa Bora Afrika AFCA kinaandaa maonesho ya kahawa Zanzibar, ambapo kaimu mwenyekiti wa bodi ya kahawa nchini TCB Amir Hamza pamoja na mwenyekiti wa bodi ya AFCA Ishaka Lukenge wamesema mafunzo hayo yana lengo la kuchochea uwekezaji wa biashara ya kahawa na kuongeza ajira.
Lakini tukizalisha kahawa ambayo imeshaongezwa thamani, hiyo haibadiliki bei duniani. Leo unakuta bei ya kahawa imeteremka kuwa chini, dola 1300 kwa robusta, 2200 au 2300 kwa arabika, lakini kikombe cha kahawa bei yake ni ile ile kwenye mgahawa. Hakuna athari ya mabadiliko ya bei katika soko la ulimwengu kusema kwamba yameingia kwenye bei ya mnywaji.
We have various programs and trainings during the exhibitions. And all these trainings and exhibitions during the exhibitions include the training of baristas, training of cuppers, and we are targeting mainly the youth in this area to train not only the youth, but we mainly target the youth in this area to be trained as baristas and cuppers.
Naibu Katibu Mkuu wa Wizara ya Biashara, Viwanda na Masoko Zanzibar, Ali Hamis Juma, amesema maonesho hayo yatawakutanisha wadau wa kahawa zaidi ya 500 kutoka bara la Ulaya, Amerika ya Kusini, Mashariki ya Kati, Asia na Afrika na hatimaye kupanua soko la kahawa ya Tanzania.
In commercial quantities. Lakini Zanzibar tangu enzi na enzi ni watumiaji wakubwa sana wa kahawa. Na fursa hii tunapata sasa hivi nadhani itaongeza watumiaji wa kahawa. Haikuwa kosa kuja kufanyika Zanzibar kitu hichi, kwa sababu kweli kinatupa nafasi kubwa na kitashajisha vijana ambao labda walikuwa hawajui matumizi ya kahawa ama faida za kahawa kuingia kunako unywaji wa kahawa. Kwa maana hiyo sasa biashara ya kahawa itaongezeka. Wale wakulima ambao walikuwa wataka kutoka sasa watapata nafasi ya kuingia kurudi tena kunako kahawa, na kwa maana hiyo gurudumu la sekta hii ya kahawa itaweza kusogezwa mbele.
Maonesho ya kimataifa ya kahawa Zanzibar yanatarajiwa kufanyika mwishoni mwa mwezi wa 8 na yanatarajiwa kuhamasisha utalii wa kahawa nchini. Fatuma Matulanga, TBC, Zanzibar.